Waandishi Wanayanga, kwa majina naitwa Jason Ndambala, ndiye afisa mahusiano na mawasiliano SportPesa. Naomba nitangulize kwanza shukrani kwa niaba ya SportPesa. Tunashukuru sana uongozi wa Yanga Sports Club kutualika kuwa pamoja nao katika hii wiki ya mwananchi. Sisi kama SportPesa tuna furaha sana kuwaunga mkono kama mdhamini mkuu, na tunaamini na tutakuwa pamoja nao kwa kila hatua zote katika hii wiki. Ningependa kuchochea kidogo kuhusu uhusiano wetu wa SportPesa na Yanga. Nadhani mnafahamu SportPesa na Yanga ina uhusiano na partnership nzuri sana. Tumekuwa pamoja kwa miaka 8 na tunaendelea kuwa pamoja, na kwa wiki hii mpya ya mwananchi ya 2025 tutakuwa nao bumper to bumper katika kila matukio yaliyotajwa hapa na kiongozi wetu Ali Kamwe. Sina mengi ya kusema, lakini ningependa kuhamasisha mashabiki wa Yanga na wadau wote wa Yanga pamoja na wapenda soka kujitokeza kwa wingi sana siku ya Ijumaa pale Benjamin Mkapa. Tunatarajia uwepo wenu utakuwa mkubwa na mtaonyesha ile spirit ya mchezo, na haswa kwa kutoa ushirikiano mkubwa kwa timu na klabu bingwa hapa barani Tanzania, Yanga Sports Club. Ukiachana na kuhamasisha mashabiki kufika, pia sisi kama SportPesa tutakuwepo pale, na pia tungependa na kuwakaribisha mashabiki wote kucheza na kujisajili na SportPesa. Sisi kama SportPesa, kama kampuni nambari 1 ya kubashiri Tanzania, tunajulikana kwa kuwa kampuni inayoongoza katika kuendeleza na kutoa ushindi kwa wadau wa kubashiri na kubeti hapa Tanzania. Nadhani hivi karibuni mtakuwa mmeona kumetokea na washindi wengi sana, hasa kwa bidhaa zetu za jackpot, ambapo tumeweza kupata washindi wawili ndani ya mwezi mmoja na kila mmoja kukwapua zaidi ya shilingi milioni 200 kwenye jackpot zetu za midweek, na pia kupata mshindi wa bidhaa yetu ya Gold Rush ambayo mara nyingi hususani wachezaji wanaweza wakacheza bure na kupata nafasi ya kushinda zaidi ya shilingi milioni 100 kila siku. Kwa hiyo hii ni moja